Kwa hakika kuna fumbo kubwa lililozunguka maisha yangu. Sasa niliona wazi laana inanikabili. Niliyemuona mbele ya mboni za macho yangu alikuwa ni baba, tena baba wa kunizaa kabisa. Aliniacha na mama yangu kitambo sana. Hilda ni mtoto wake wa kumzaa. Kiufupi, mimi na Hilda ni kaka na dada, ila tumeshalivunja agano. Dah, asikwambie mtu, hiki kilikuwa ni kipindi kigumu sana. Mimi na Hilda tumeunganishwa na damu ya baba iliyo na mchanganyiko wa damu za kina mama tofauti. Kwa hakika kila mtu macho yalimtoka kumwona mwenzake. Sentensi ndogo ilinichomoka kinywani mwangu, nilijikuta nikimuita baba. Watu wote walistuka, hawakuelewa ni nini ambacho mimi namaanisha. Machozi yangu ndiyo yaliwachanganya zaidi. Zile kwikwi zikawapa hamasa ya kutaka kujua kilichokuwa kinaendelea. Mkwe, vipi tena? Mbona unalia? Shida nini? Mbona unatuchanganya? Mama mkwe alihoji, na hapo ndipo nilipopata angalau nafasi ya kuzungumza chochote. Haupaswi kuniuliza mimi, muulize huyo mume wako mshenzi. Aliamua kutuchanganya tukatenda dhambi isiyosameheka. Jamani, mbona nahisi kuchanganyikiwa? Ina maana wewe na baba mnafahamiana? Alihoji Hilda ili apate ukweli ulio halisi. Sio kufahamiana tu, bali mimi ni mtoto wake wa kunizaa. Kauli hiyo ilikuwa sumu juu ya mama mkwe. Nini? Ni baba yako? Mama we, umesha sana dada yako. Mume wangu, kwa nini umenidanganya siku zote? Haukuwahi kusema kuwa una mtoto mwingine. Ulinificha, ukaweka siri hii nisitambue. Ona sasa, watoto wameshindwa kufahamiana, wamezaa pamoja, wamekuwa wapenzi bila kutarajia. Sasa wana mtoto mwenye laana. Kaka na dada wameshaanzisha familia. Jamani, inatosha. Kwa nini mimi nilundikiwa makosa yote hayo, ilhali watoto wenyewe ambao nawatetea ni wakosaji kama mimi? Nani aliwatuma wafanye zinaa? Msinipe mimi makosa peke yangu tu, na watoto wako hebu wape. Hapa haipaswi kulaumiana sana. Tunapaswa kujadili ni nini ambacho tunaweza kukifanya ili tuweze kuwa salama, tusalimike, na sio kuwapa faida majirani. Baba, mimi sina cha kukusikiliza. Nitakulaumu mpaka pale utakapokufa. Sina msamaha na wewe. Wewe ndiyo sababu ya mimi kutomjua dada yangu. Sasa naona wanataka kujitetea. Kwa hakika mimi na wewe tumekuwa maadui rasmi. Siwezi kukusamehe baba. Ulimtendea mama yangu mabaya kiasi ambacho akabadilika roho, akawa mwanamke ambaye anatumika na kila mwanaume. Ulivyomkatili ukamwacha ateseke na maisha. Yote hayo nilisamehe, nikakujali kama baba yangu, ila katika hili siwezi kukusamehe kwa hakika. Baba, umenivua nguo, umenizalilisha, sijui nitaweka wapi sura yangu katika jamii. Kwa hakika nililia sana, si mimi tu, bali hadi Hilda, yeye ndiye aliishiwa nguvu kabisa. Presha ilimpanda kiasi cha kupelekwa hospitali kupata matibabu. Lakini muda wote huo roho ilikuwa inaniuma kumwona baba yangu. Nilitamani nichukue hata jiwe nimbamize nalo ili ashike adabu. Kwa hakika akili ilifanya maamuzi ya kuachia mtoto wao hapa hospitalini. Nikatoroka kisirisiri, nikapanga niende kujinyonga. Basi nilipotoroka nikanunua kamba yangu, nikaelekea msituni kuitimiza ahadi yangu. Huko hospitali Hilda alipata maono juu ya kifo changu. Wakati akiwa kwenye usingizi mzito aliweweseka. Nguvu ya upendo ilimvuta, alijikuta anasema kinachoenda kutokea. Hapo kitandani alipiga yowe kuwa mimi naenda kujiua. Hapo baba ndipo alipofanya hima kunitafuta, kwa maana sikuonekana hapo hospitalini. Hilda sijui alikuwa na kitu gani kwenye mwili wake, hadi sasa nashangaa sana. Yeye alijuaje kama mimi naenda kujinyonga? Nikiwa sina hili wala lile, niko zangu msituni, nikakifunga kitanzi, nikajipachika niage dunia. Basi baada ya kufunga ile kamba nikajitundika shingoni. Hapa kamba ilinikaba haswa, nikawa napata tabu tu. Huku upande wa pili msako ulianza, watu waliuliza kila kona, walifika hadi dukani nilipokuwa nimenunua ile kamba. Maelezo ya watu walioniona yalitosha kunipata nilipo. Wakati huo niko nataabika kuitoa roho yangu, nilipatiwa msaada. Ile kamba ilikatwa kabla sijajinyongelea mbali. Hapa nikawaishwa hospitali kwa matibabu, kwa maana ilikuwa chupu chupu kuiaga dunia. Hapa nikapona kutoka kwenye safari hiyo ya kifo niliyoweza kuikusudia. Laana ya kifo ilitoka kwangu ikahamia kwa Hilda, naye akawaza kifo, kwa maana hawezi kuishi bila mimi. Akiendelea kubaki tutatafuta mtoto wa pili. Naye alishindwa kuvumilia. Hapo ndipo alipotafuta wapi sumu ilipo kutaka kujiua. Hilda aliona isiwe shida kabisa. Alichoamua kufanya ni kutafuta sumu kujiteketeza, akiamini ndiyo njia sahihi ya kuepuka matatizo. Kumbe ndiyo kwanza anaongeza maumivu. Njia aliyoichagua ilikuwa ni ngumu mno. Kwa hakika Hilda bila mimi hawezi kabisa. Maisha yake yanamuia magumu. Sumu aliyoikusudia kuilamba haikumuua kabisa,
Watu walimuokoa yeye na kichanga chake.
ili wawe hai tena. Muumba akawanusuru wakawa salama, yeye na mtoto wangu wa haramu. Unaweza kunishangaa kwa nini nimuite mtoto wa haramu? Kwa sababu nilizaa na dada yangu wa damu kabisa. Sikuwa na namna zaidi ya kukubali tu kile kilichoweza kutokea. Licha ya hayo yote, nilimchukia sana baba yangu, kwa maana yeye ndio nilikuwa namuona msababishaji wa yote hayo. Baba alijitahidi sana kuniomba msamaha ili nimsamehe, lakini nilimpasha habari ngumu za kutomsamehe kamwe, yani mpaka atakapofariki siwezi kumsamehe kabisa. Alijitahidi sana baba yangu kutaka nimsamehe, lakini hakufua dafu. Kwa hasira ilinilazimu niende mbali nikaishi, ili baba yangu asiwe karibu nami. Pamoja na familia yangu ya laana, nilitaka niache mbali ili niwe salama, angalau nipate nafasi ya kuiomba toba. Hapo ndipo niliposhauriwa. Hapo ndipo nilipomrejea baba yangu kumsamehe aliyonikosea, kwa maana nilihitaji kuiomba toba ya kweli. Huku nikimtaka dada yangu Hilda naye afanye toba ili asalimike na mambo hayo magumu tuliyoweza kuyafanya hapo awali.
Kwa hakika hatuna namna.
Tuweze kuwa karibu na Muumba, tuishi vizuri katika dunia. Mambo yakawa hayo, safari mpya ya mapenzi ilitamalaki kati yetu. Tukatafuta wapenzi wengine. Hilda alipata ndoa yake na mimi nikapata ya kwangu. Kila mtu akaingia ndoani, mambo yakaishia hapo. Hadithi kuhusu mama yangu ilishasahaulika. Miaka 10 iliyopita alishafariki tayari. Hata sakata la laana ya kuzini na dada yangu hakuwahi kuisikia hata siku moja, hata siku moja.
Kwa hakika angeisikia basi ningemuua kwa presha mama wa watu. Hivi sasa mimi na dada yangu hata mazoea hatuna, namba za simu ndio kabisa tunaziogopa kama ukoma, tunaogopa tusije tukaifanya zinaa. Jamani, huu ndio mwisho wa mkasa wangu wa maisha. Naamini mmejifunza mengi. Niwatakie usikivu mwema wa simulizi na mikasa mingine inayofuata. E bwana, huu ndio mwisho wa simulizi yetu nzuri kabisa, simulizi ya Ni Kosa Lako Baba. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa sehemu hii, ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii nzuri yenye kusisimua. Langu jina ni Salk Professional au unaweza kuniita Mr. Stallman. Nikumbushe tu kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata simulizi zetu. Bye bye.